Ashabihi. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum bitaqwa Allah. Fama jazau taqwa, fama jazau taqwa ya ahbab alhabibi Muhammad, fa inna taqwa hiya an-najatu ghada, fa inna taqwa hiya an-najatu ghada. Wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw bimafazatihim la yamassuhum as-su' wa la hum yahzanun. Allahumma ij'alna minhum. Ayuha al-ikhwatu al-afadil, ayatu al-akhawatu al-fudhalayat, fi al-jum'ati as-sabiqa, fi al-jum'ati al-madiya kunna natahaddath an arba'ati ashya fi al-bayti tajlibu an-nahsa wa tamna'u ar-rizqa wa tamhu al-baraka wa tukthiru al-mashakil. Wa wasalna ma wasalna inda aya fi surati Az-Zumar. Ndugu zanguni, Ijumaa iliyomalizika tulikuwa tukizungumza juu ya mambo manne, tukazungumza jambo moja, yakabakia matatu. Ijumaa iliyomalizika tukafikiria katika hayo mambo manne ambayo yanaharibu majumba, yanaleta nuksi kwenye majumba, yanazuia riziki kwenye majumba, inaondoka baraka kwenye majumba, inaleta mashakil ndani ya majumba. Na tukafikiria kwenye aya katika Suratu Zumar aya ya 23. Yaqulu Allahu jalla al-ula al-a'la, Allah nazzala ahsana al-hadithi kitaban mutashabihan mathani taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha. Hapo ndipo tulipokomelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nazzala ahsana alhadithi, subhana nazzala ahsana alhadith. Kuna mazuri zaidi aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu kuliko Qur'ani. Kitaban mutashabiha, Qur'ani yenyewe maneno yake ambayo yanafanana. Ukisoma aya hii ukienda kusoma aya nyingine utaona yameshikana. Mutashabihan mathania takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum. Wallahi ndugu zanguni, wakati unaposoma Qur'ani zile ngozi zako za mwili zinasisimuka mpaka hizi nywele utaziona zimesimama malaika, zinasisimuka zile ngozi za kina nani? Yakhshawna rabbahum, wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaodumu na Qur'ani ndani mwa majumba. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum, alafu zinalainika ngozi zao, zinalainika nyoyo zao, ila dhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala ta'ala fi surati Ar-Ra'd aya ya 28, ala, tulioko msikiti Baluchi hapa fahamuni.
Ala, eleweni, ala, zundukeni, bidhikrillah, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatmainnu alqulub, nyoyo ndio zinatulia, nyoyo ndio zinalainika, nyoyo ndizo zinazoingia furaha kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna zaidi ya kumtaja Mwenyezi Mungu ikiwa utasoma kitabu chake. Dhalika hudallah, dhalika hudallah, huo ndio uongofu wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio njia ya kupita kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yahdi bihi man yasha, anamuongoza Mwenyezi Mungu kwa yule ambaye kwamba anayetaka kuongozwa. Wa yaqulu lana Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, wallahi sahaba mtukufu sana mbele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba mtukufu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Abdullah bin Mas'ud ambaye kwamba alikuwa akifahamu Qur'ani haki ya kuifahamu. Bwana Abdullah bin Mas'ud yaqulu lana, atuambia sisi, yaqulu lana Abdullah bin Mas'ud, madha yaqulu lana? Inna hadhihi alqulub, inna hadhihi alqulub, nyoyo hizi zetu tulizo nazo, au aia ni chombo, au aia ni chombo. Ikiwa ni chombo kinahitajiwa kuingizwa kitu katika kile chombo. Inna hadhihi alqulub au aia fashghiluha, fashghiluha, zishughulisheni hizo nyoyo zenu bilquran. Fashghiluha bilquran, fashghiluha bilquran, zishughulisheni nyoyo zenu kwa kusoma Qurani, zishughulisheni nyoyo zenu kwa kusoma Qurani, zishughulisheni nyoyo zenu kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tashghaluha bighairi, msishughulike na vitu vinginezo, msishughulike na vitu vinginezo. Angalia Bwana Abdullah bin Mas'ud ayazungumza haya 1447 leo. Abdullah bin Mas'ud ayazungumza maneno haya kwamba msishughulike na mambo. Subhana, ajua kwamba kuna mambo yatakuja kutushughulisha. Ni yapi ambayo kwamba yanatushughulisha sisi? Simu, simu. Wallahi thumma billahi thumma tallahi, na hapa kwa yamini zote tatu hizi, wa ana ala mimbari alhabibi Muhammad, wa ana ala mimbari alhabibi Muhammad, na mimi niko kwenye mimbari ya Mtume Muhammad. Simu zinatuharibu leo. Baba yuko pale, yuko hivi, mama yuko pale, mtoto yuko pale wa kiume, mtoto yuko pale wa kike. Wallahi ukamuita hakuitikii, ukatoa salamu hakuna mwenye kuitikia. Jana mimi napita pahali natoa salamu sikuitikiwa, kila mmoja kwa hiyo jamanini. Basi hata ukapita pahali kutoa salamu hawawezi kuitikia, hawana nafasi ya kuitikia salamu zako, wanashughulika na vitu ambazo kwamba sio Qur'ani. Leo mabarobaro hawa ambao kwamba tulionao, jamanini, wasichana wetu ambao kwamba tulionao, baada salati al-isha wanaingia kwenye masimu mpaka saa 9 ya usiku. Wafanya nini? Mpaka saa 9 ya usiku, mpaka mwadhini wa kwanza, kufanywa nini? Bwana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu atuelezea mambo ambayo yatakayokuja 1447, akituambia kwa ajili fashghaluha bilqurani wala tashghaluha bighairi, shughulikeni na Qurani, msishughulike na kuchati.
Leo kwamba umekaa kuanzia baada ya Isha mpaka hiyo saa 9 ya usiku, ungelikuwa umemaliza juzu ngapi? Ndugu zanguni, innamal hayatu dunya la'ibun wa lahu, mapitio haya, mapitio ndugu zanguni. Iqra'u al-Qur'an, iqra'u al-Qur'ana ya ummata al-Qur'ani. Sisi ni umma wa Qur'ani. Matamshi ya kwanza aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipewa Qur'ani, akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insan ma lam ya'lam. Awwalu hadhihi al-aya nazalat ala habibina Muhammad. Iqra'u al-Qur'ana ya ummata al-Qur'an, iqra'u al-Qur'ana ya ummata al-Qur'an fi buyutikum, fa inna al-bayta alladhi yuqra'u fihi al-Qur'an, nyumba ambayo kwamba inasomwa Qur'ani hasa Surat al-Baqara, la sahara wala ain wala hasad ma dama dawamuka biqira'ati hadhihi sura. Unaposoma Surat al-Baqara ndani mwa nyumba hakuna uchawi, hakuna aini, hakuna hasadi, hakuna jambo lolote baya litakalowafikiria, na shetani wakimbia, haingii. Malaika wanajazana kwenye nyumba yako wakati unaposoma Qur'ani. Al-amru thani, jambo la pili ndiyo mada yetu ya leo, tukimalizia ile sehemu ambayo kwamba tuliiacha wiki iliyomalizika. Al-amru thani alladhi tajlibu nuhusatu fil buyut, jambo la pili ambalo linaleta nuhusi ndani mwa majumba yetu, wa qillatul baraka, wa qillatul baraka, na uchache wa baraka ndani mwa majumba yetu, wa wujudil mushkilati, na kupatikana mashakili sampuli mbalimbali, hakusikizani. Ndugu zangu, nilikuwa nimekaa pale kwenye kiti karibu na mlango wa store pale, napigiwa simu katika mashakili ambayo kwamba yaliyoko ndani mwa majumba. Bibi na bwana hawasikizani, watakatalaka tu bibi kuatwa, hasikii haoni. Sheikh Mahdi, ukitoka Ijumaa, hebu ndoo uyachatue mambo kama haya. Leo kwamba yasoma Qur'ani kwenye majumba haya yangalipatikana hayo, ikiwa moyo wa bibi umetulia, ikiwa moyo wa bwana umetulia, ndipo hapo ndugu zangu tukisema ndoa ni mambo matatu. Ikiwa ndoa ndani ya majumba twasoma Qur'ani, inateremka utulivu, kama nilivyosema Ijumaa iliyomalizika, inateremka utulivu, yanaenea mahaba baina ya bibi na bwana, inaenea huruma. Na hii ni aya kamili katika mambo matatu ndio yanayotengeneza nyumba. Ndugu zangu, katika mambo matatu haya, ikiwa hatutasoma Qur'ani, ikiondoka mojawapo katika matatu haya, hayaitwi tena ndoa, yaitwa ndoana, kila kitu kinaharibika. Wa huwa adamu qawlu ma shaa Allahu la quwwata illa billah. Ndani mwa majumba ni kukosekana kusema ma shaa Allahu la quwwata illa billah. Kwa nini? Hatta ahla albaiti La budda an yaqulu dhalika, watu majumbani waseme hivyo, masha Allahu la quwwata illa billah. Nisikilizeni vizuri. Ala sabili almithal, tunakuja kupiga mfano. Mathalan, ishtaraita ba'd al-ashya kaathati almanzil, umekwenda dukani, showroom, wapi wapi, umenunua gari lako zuri, gari limekupendekeza lilolinunua, sema masha Allahu la quwwata illa billah. Umenunua vyombo vya nyumbani, umenunua furniture ya hali ya juu ya ghali, ili kupendeza wewe na bibi yako, kul masha Allah. Mwanamke kuli masha Allah wala masha Allah wala quwwata illa billah. Quli masha Allah la quwwata illa billah. Inda ru'yati kulli jamilin wa ajabaka, na ukiona kila kitu ndani mwa nyumba yako ambacho kwamba kimekupendekeza, qul masha Allah la quwwata illa billah. Kwa nini? Haithu tadumu neema fi sakanika, haithu hatta taduma neema fi sakanika, ili ile neema ipate kuenea na kutulia ndani mwa majumba yetu, kwenye nyumba yako. Hata taduma neema fi sakanika, ile neema ipate kuenea kwenye nyumba yako. Wala tazulu min indika, wala haiwezi kuondoka. Wa misdaqu dhalik qawluhu ta'ala walaula idh dakhalta jannatak qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Suratul Kahfi aya ya 39. Mathalan, idha dakhalta baitak, ukiingia nyumbani kwako. Idha dakhalta ghurfatak, ukiingia kwenye rumu yako. Idha dakhalta ghurfata aljulusi, ukikaa kwenye sitting room yako. Fatahfadhu hadhihi alashya, yale yote ambayo kwamba yaliyoko ndani mwa nyumba yako, ala nafsika, qul ma shaa Allah la quwwata illa billah. Umeipamba sitting room yako, kuna makochi ya leather hapo, kuna kwenye viambaza, kila sampuli za ayati umeziweka hapo, umeweka Alharamaini Sharifaini hapo, umeweka Makka, umeweka Madina, rumu umepambika kweli kweli. Tasuru nadhirina, tasuru nadhirina, wale wenye kuingia wote wanafurahi vile ulivyopamba sitting room yako. Qul ma sha Allahu la quwwata illa billah. Qul ma sha Allah la quwwata illa billah. Litaduma hadhihi an-ni'ami, ili hii neema idumu, allati ambayo an'ama Allahu azza wa jalla alayka biha, hii neema Mwenyezi Mungu aliyokuneemesha nayo. An taqula ma sha Allah la quwwata illa billah hatta la tanqati'a hadhihi an-ni'am fi baitika, mpaka hii neema iliyoko ndani mwa nyumba yako isikuondokee. Tuje kwenye hadithi, kiongozi wetu, mtume wetu, wa fil hadith an sayyid al-bashar, an sayyid al-alamin, an sayyidina Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi qala ma an'ama Allahu ala 'abdin ni'ma min ahlin wa malin wa waladin fayaqul ma shaa Allahu la quwwata illa billah fayara afata duna al-mauti, yani talima inna Allaha an'ama alayka falan tara afata fi hadha al-amr. Yeyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alimpa neema ndani mwa nyumba yake juu ya mkewe, Mali yake, mwanawe, na akasema masha Allahu la quwwata illa billah, hakuna kitu chenye kumwondokea yeye ila ni mauti ambayo kwamba yatakayofuatilia kwake yeye. Siku zote atakuwa na furaha ndani mwa nyumba, ila an tamuta au an yaqdiya Allahu. Hiyo ndio suluhisho, jambo ambalo kwamba litakalomfanya yeye kwamba ile neema kuondoka kwake yeye na bado haijaondoka, bali kule anakokwenda kuna yale mazuri ambayo kwamba alikuwa akiyafanya, matamshi alikuwa akiyatamka, Qur'ani ambayo kwamba alikuwa akisoma, inakwenda kumwombea kesho siku ya Kiyama. Fayambaghi alayka anta, fayambaghi alayka anta, fayambaghi alayka anta, inatakikana kwako wewe ndugu yangu, idha raaita shay'an fi baitika, ukikiona chochote ndani mwa nyumba yako wa ahlika, au ukimwona bibi yako amejipamba vizuri, akakupambia wewe, amevaa vivazi ambazo kwamba ni vizuri, wa waladika, kuwaona watoto wako wamekaa katika hali ambayo kwamba ni nzuri, watoto ambao kwamba wanaokusikiliza, watoto ambao kwamba wanaokutii wewe, watoto ambao kwamba wanaomtii mamake, watoto ambao kwamba wanaomtii Mungu wake, watoto ambao kwamba wanaomtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Qul, sema ma sha Allahu la quwwata illa billah. Haithu taduma ni'ma fi baitika, ili ipate kuendelea neema kwenye nyumba yako. Wala tazula min indika, wala isiwe ni yenye kukuondokea. Ndugu zanguni, tushikamane na haya ambayo kwamba niliyowaambia, na yote haya si yangu, haya yatoka kwa Mungu, yatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La mwisho ambalo kwamba nalolihusia kwa kifupi, leo tumeingia kwenye sehemu ya pili, ya tatu na ya nne itakuja Ijumaa itakayokuja, idha baqiya alhaya. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akikuneemesha neema, ukumbuke ile neema ulioneemeshwa, si nguvu zako, si uhodari wako, si uwerevu wako, ni mambo mipango Mwenyezi Mungu aliyokupangia. Yale uliyopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una mafanikio nyumbani na mke wako anakusikiliza unalolitaka na usilolitaka, thumma masha Allah, thumma masha Allah. Ukiingia saa 7 meza namna ilivyotandikwa hapo, kila chakula kizuri amekuandalia wewe. Ukifunua zile zilizoko zilizofunikwa, qul masha Allahu la quwwata illa billah. Kama siku hii leo umeingia ndani mwa nyumbani kwako, huyo amewekewa mandi, huyo amewekewa biriani, huyo amewekewa zubriani, huyo amewekewa, huyo amewekewa. Ukifunua makawa hujui utukue kipi uwate kipi, kama watu wa kwetu wanaosema yale mato yenyewe yamefanya makengeza. Zote unazitizama ni nzuri. Qul ma sha Allahu la quwwata illa billah. Umwambie na yule bibi yako aliyokufanyia hayo, ma sha Allah la quwwata illa billah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu kana lil.